Coach wa Simba Steven Barker, master kabisa, amewasilisha mezani jina la Peter Shalulile, miongoni mwa washambuliaji hatari kuwahi kuwashuhudia katika mpira wa Afrika. Hayawi hayawi sasa yamekuwa, usajili ndio huu na dirisha tayari imefunguliwa bwana eh. Hey, hey. Simba Sports Club bado wana haha mshambuliaji namba 9 ambaye anaamini atakuwa ni mashine ya kuotea mbali, na awamu hii kocha Steven Barker amepewa lungu la kusajili. Na wakumbusha msimu uliopita kocha Fadlu Davids Lama alipewa nafasi ya kusajili, akawasajili kina Nabi Kamara, akawasajili baadhi ya wachezaji wengi na Jonathan Sowah na wengine wengi, lakini mwisho wa siku akawa ameondoka. Lakini msimu huu kocha amepewa nafasi ya kusajili, lakini kuna watu ambao amepewa kushirikiana nao. Hawashushi mchezaji tu, kigezo awe ni mchezaji mkubwa alitoka kwenye ligi kubwa. Ndio kitu ambacho Simba ameamua kukifanya. Saini ambazo zinatajwa kwa Simba zinatisha. Yaani Simba iliyomaliza msimu uliomalizika ilikuwa na balaa sana, lakini wachezaji wanaotajwa ni kama vile timu inataka ijengwe upya. Wamepania sana kuelekea msimu mpya. Sasa wapo katika eneo la namba 9 baada ya kubisha hodi kwa mdogo wake Mabululu Paciência wa pale Angola, mambo yakaonekana kidogo kama amepepesuka hivi, jamaa anataka hela nyingi. Simba wakawa wanaendelea kuhaa kumtafuta mshambuliaji wa kati. Sasa taarifa zilizonifikia ni kwamba coach wa Simba Steven Barker, master kabisa, amewasilisha mezani jina la Peter Shalulile, miongoni mwa washambuliaji hatari kuwahi kuwashuhudia katika mpira wa Afrika. Kuna kipindi takwimu zilitoka, Shalulile ndo alikuwa mshambuliaji hatari katika upande wa soka la Afrika, yeye akiwa kwenye ile top 3, yani wachezaji watatu hatari kwenye soka la Afrika, yeye na kina Kalhaba, lakini pia alikuwepo kina Fiston juzi akati ameenda Pyramid, wao walikuwa wanatajwa ndio wachezaji hatari zaidi daraja A la mshambuliaji. Yani ukimwona Peter Shalulile yule ni daraja A ya Afrika, yani top top player ambaye tayari unamweka kwenye mizania kwamba huyu ameshamaliza. Cha kwanza kabisa kocha wa Simba alipeleka attempt ya kumtaka Depu wa Yanga, lakini ikaonekana kama vile Yanga nao shingo upande wanamtaka kama wamtaki. Na mwisho siku taarifa zilipofika kwamba Depu huenda akasalia Yanga, sasa amewasilisha jina la Peter Shalulile, nyota huyu ambaye kwa sasa yuko free agent. Yuko free agent, hana mkataba na timu yoyote ile, na Mamelodi Sundowns tayari wamekwisha muaga Peter Shalulile kwamba tayari wamemalizana naye na wamempa mkono wa kwaheri. Sasa Peter Shalulile sasa hivi sokoni yuko free. Kuna vilabu kadhaa ambavyo vilikuwa vinatajwa kuhitaji saini yake. Kuna baadhi ya vilabu kutoka pale Libya, Tripoli na Ittihad walikuwa wanamtaka, lakini mwamba Shalulile naye yeye anaangalia timu ambayo itafanya vizuri katika mashindano ya kimataifa. Sasa ukiangalia timu za Libya zimekuwa hazifanye vizuri sana. Timu za Tanzania angalau kidogo zimekuwa na consistency ya kufanya vizuri kwenye tournament ya kimataifa. Simba tumewaona, Young Africans tumewaona. Kwa hiyo jina la Peter Shalulile limefika kwenye meza ya mabunyenye wa Simba. Wanahitaji pengine adiskasiwe, waangalie uwezekano wa kumpata, kwa sababu kocha Steven Barker anamjua vizuri sana. Barker alishai kufundisha soka South Africa akiwa na Stellenbosch, anamjua vizuri sana na anavutiwa na uwezo wake. Anasema ni miongoni mwa washambuliaji ambao anawadimaya toka akiwa anamtazama akiwa pale South Africa. Pengine kwa sababu sasa hivi yuko sokoni anapatikana, ni free agent, anaamini pengine anaweza akampata ili mwisho wa siku aweze kumsaidia kwa msimu unaokuja. Sasa Simba wako tayari kuandaa ofa nzito kumpelekea Peter Shalulile, na moja kati ya maeneo ambayo yanawapa wakati mgumu Simba kwenye kumfikia Shalulile ni eneo la kwanza tu kwenye mshahara. Mwamba ana demand mshahara mkubwa sana, lakini mabunyenye wameungana, wanasema wako tayari sasa rasmi kwenda kuzungumza na Peter Shalulile ili aweze kutua pale Msimbazi. Hii ni mashine ya magoli. Mwamba amekuwa top scorer mara mbili back to back kwenye ligi ya South Africa. Imagine, moja kati ya ligi ngumu sana, ligi zenye ubora sana, ligi yenye top kweli kweli, lakini Mwamba yeye amechukua back to back top scorer mara mbili. Imagine, ni top player, lakini Afrika akiwa na Sundown chini ya kocha Mokwena, chini ya kocha Cardoso amefanya vizuri sana, ni top kweli kweli, amekuwa na balance nzuri sana. Shida ni moja, Shalulile baada ya kuingia kwa Cardoso ilionekana nafasi yake inaanza kupotea kwa sababu kocha Cardoso ni mtu ambaye anasujudu sana kucheza na force number 9, sio typical number 9, na ndio maana timu ilikuwa inaonekana kama vile inamuelemea, lakini Shalulile bado ni mtu na nusu. Watu wanaweza kaanza kusema miaka imeenda, lakini kwambia kwa miaka alionayo Shalulile akitua kwenye ardhi yetu ya Tanzania, kuna atachana nyavu, kuna baadhi ya watu hataingiza timu. Anajua sana kufunga. Shalulile ni miongoni mwa washambuliaji ambao mimi nimewashuhudia kwenye mpira wa South Africa. Analijua goli kufunga, lakini pia ni mchezaji ambaye ukimwangalia Katika eneo la 18 ukimwacha kidogo tu lazima ukote mpira kambani. Na ukweli Simba wana Selemani Mwalimu peke yake. Maana yake wanahitaji nyota mwingine ambaye anaweza kaongeza nguvu katika hilo eneo la namba 9. Na Shalulile ndio pendekezo la kocha Steven Barker, anasema nileteeni huyu Shalulile, nataka msimu ujao nifike nusu finali ya ligi ya mabingwa, nataka nibebe ubingwa wa ligi. Kwa hiyo Shalulile jina lake limefika mezani kwa mabosi wa Simba na wanamchakata na kumjadili kwamba huyu anatakiwa kutua pale Msimbazi ili akaongeze nguvu. Sasa Shalulile huenda akaungana na Selemani Mwalimu pale juu ili ya kuendelea kutengeneza nafasi na kufunga magoli. Tuone kama Simba watakamilisha hili dili, lakini Steven Barker yuko serious sana, wamewapa kama option ya kwanza kabisa ya kumtaka nyota huyo ili aweze kuwasaidia kwa msimu unaokuja. Na mwamba anakuambie tu akitua hapa huenda akawa top scorer wa ligi kwa sababu ya staili yake ya ufungaji. Ni mtu ambaye anafunga na akiwa anashangilia, ana staili ya kushangilia namna hii kama anavuta manati hivi eh? Ndio staili yake ya ushangiliaji. Na pale Mamelodi walikuwa wanampenda kwa staili hiyo tu. Kumbuka huyo mwamba ni raia wa Namibia. Namibia pale kwenye kikosi chake cha timu ya taifa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanamtegemea sana. Kwa hiyo pengine utegemezi wake kwenye timu ya taifa ya Namibia na timu ya Mamelodi Sundowns unaweza ukaja kuongeza kitu kwa upande wa Simba. Kwa hiyo Shalulile huenda akajiunga na Simba kwa msimu wa mwaka 2026-27. Katika tetesi za usajili, jina hili pia limenifikia kwenye vyanzo vyangu kwamba Shalulile anahitajika Simba, bati bado wanaelewana katika maeneo ya mshahara. Kama wakiafikiana, basi huenda tukamwona Shalulile anaendelea kutua pale Msimbazi na anakwenda kuongeza nguvu na kuifanya Simba kuwa imara zaidi. Lakini wakati tunazungumzia dili la Peter Shalulile, eneo la usajili hapo mambo mengi sana na kikubwa Jangwani walikuwa wanafukuzia dili la Jean Claude Girumugisha, nyota ambaye yeye bwana amechukua MVP wa ligi ya Rwanda, mchezaji bora wa ligi ya Rwanda. Kumbuka alikuwa na kikosi cha El Hilal Omdurman na nyota huyu anatokea hapo tu Burundi kwa majirani karibu sana, lakini mwamba yeye amechukua tuzo ya MVP pale Rwanda na amekuwa mchezaji bora wa msimu wa Rwanda. Sasa Yanga walitupa ndoano wakiwa wanahitaji saini ya nyota huyu. Mara ya mwisho kabisa wakati Yanga wamewasilisha ofa kwenda El Hilal, El Hilal walikuwa wanataka bilioni 8. Kaonekana ngoma ni ngumu, bilioni 8 kwa Yanga iwatoke kwa ajili ya Jean Claude Girumugisha. Wakaona mambo yanaweza yakawa magumu sana kutoa bilioni 8 kwa ajili ya kumsajili mchezaji mmoja. Kwa hiyo Yanga wakawa nasuasua kupata saini yake, lakini kuna mabunyenye wameingilia kati dili hili, na mabunyenye hao ni Al Ahli Tripoli kutokea pale Libya. Bwana wamba hawa wako tayari kutoa zaidi ya bilioni 5 kunasa saini ya Jean Claude Girumugisha, na taarifa zinaeleza kwamba mpaka sasa kuna asilimia 97 98, kasoro asilimia 2 tu mwamba huyu kujiunga na klabu ya Al Ahli Tripoli ya pale Libya. Kwa hiyo Yanga wamepigwa bao kwa Jean Claude Girumugisha, na ukweli ni kwamba kama Yanga wanataka mataji msimu ujao, huyu wangekubali kutoa kiasi chochote kile ili kuweza kumnasa huyu mwamba. Jean Claude ni miongoni mwa wachezaji ambao wanajua sana mpira, tena akiataki kutoka upande wa pembeni. Tumeona kwenye ligi ya mabingwa msimu uliopita amefanya vizuri sana, amekuwa na top performance kabisa kwenye ligi ya mabingwa Afrika. Sasa hivi Yanga wanatakiwa wapate wachezaji kaliba ya kina Jean Claude Girumugisha. Ukiona unashindwa, maana yake kuna kitu kinapungua kwenye timu. Nafikiri katika hilo eneo Yanga imewashinda kutoa bilioni 8 kumpata Jean Claude Girumugisha, na mwamba ameamua kuchagua kwenda kucheza pale Tripoli, na muda wote kuanzia hivi sasa huenda wakamtangaza kama mchezaji wao mpya pale Tripoli baada ya kuondoka kwenye kikosi cha El Hilal. Na Yanga sasa hivi wanahangaika na nyota Emmanuel Flomo ambaye msimu uliopita pia alikuwa na kiwango bora sana na ndo alikuwa top scorer chipkizi magoli 12 akiwa na kikosi hicho cha El Hilal Omdurman ya Sudani. Kwa hiyo Yanga dili la Jean Claude Girumugisha rasmi limekufa. Rasmi limekufa na ofa ambayo waliituma Yanga klabu kataa hiyo ofa na wamekubali kupokea ofa ya Tripoli ili mwisho wa siku waweze kuungana kwa ajili ya kwenda kufanya balaa zaidi. Na Tripoli hawa wana balaa sana, wanatajwa kupata saini ya Fiston Kalala Mayele, nyota ambaye anakipiga pale kwenye kosi ya Pyramid. Kumbuka Mayele ana ofa kubwa na inasemekana muda wote huenda akasaini dili pale Saudi Arabia. Sasa huyu ni nyota ambaye kidogo amekuwa na profile kubwa sana, lakini naye pia anahitajika kwa Tripoli. Tripoli wanataka kurudi msimu ujao kwa spidi sana. Kwa hiyo Jean ni chaguo la kwanza kabisa na wanatoa kitita kikubwa sana kuweza kunasa saini yake. Tusubiri tuone, vita ya usajili bado inaendelea bwana. Cha kufurahisha msimu huu, huku matajiri wawili, huku GSM anapambana kweli kweli kuhakikisha kwamba msimu ujao moto unakuwa unawaka kila sehemu. Bwana, ligi ya msimu ujao niwaambie tu itakuwa ligi bomba sana. Watu watapiga mpira, watu wataonyeshana uwamba kwamba mimi nimesajili, wewe ulikuwa unazurura. Tusubiri tuone.
With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores against his former club. With the outside of his boot